Juzi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Starlight Pre and Primary School. Ule ni mfano wa tukio baya sana ambalo limetukuta na ni kielelezo cha jinsi gani wazazi tunakaa na watoto majumbani. Hela ya kwanza na utajiri wa kwanza ulioutafuta ni huyo mtoto uliomleta duniani. Kinyume na hapo, vyote unavyofanya ni hasara na ubatili. Mtoto kafanyiwa hivyo, tunasema wale ni watuhumiwa wanashikiliwa, uchunguzi unaendelea, vyombo vya sheria vitasema, lakini si ndo kafanyiwa sasa? Hata anafanyiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nyumbani anarudi analala na wazazi, wazazi wapo wanatenga chakula, wanakula, wanaongeaga nini mpaka isiwe imejulikana. Ina maana hakuna urafiki. Ukiacha ukosefu wa urafiki, yote haya tunayoongea, Gwajima kapita huku kaenda kule kakimbia na watendaji wake na wadau wake, watu hawasikilizi, lakini kuna vitu fulani wanavisikiliza sikiliza ambapo pengine hata tija havina. Mabadiliko ya kweli yatatokana pia na wazazi na hususan wanawake kutaka kufuatilia taarifa za serikali zinasemaje kutoka kwenye vyanzo sahihi. Toka tumeanza kupiga hizi kelele, kama wazazi tungekuwa tunasikilizana, mtoto akirudi muulize, muhoji, kaa naye zungumza. Tunauliza hesabu. Hapa umefanya vizuri, hongera. Hapa hujafanya vizuri kabisa, nitakutandika sijui nini. Hapa imeenda imerudi. Kwa nini hatuulizi? Nani amekushika hapa mwanangu leo? Niambie, mi mama yako, mi bibi yako. Nani amekushika hapa mbele? Nani kakugusa nyuma? Nani amekupa pipi? Nani amekuita kwenye sehemu mkaongea wawili? Niambie mwanangu, nani amekutisha? Kama hatuwezi ku break the silence. Aibu kumuuliza mtoto mambo hayo. Mnajua sisi hatukulelewa hivyo. Unaishi kwenye ulimwengu mwingine tofauti. Ukiona aibu wenzako wamuonee aibu, na wakati wanakuja kumshambulia kwa maneno yao, hana ulinzi wa ufahamu kichwani kwake, shetani anaweka makao pale kwake. Lazima wanawake tubadilike. Tuko kwenye zama zingine. Dunia ya kale imekutana na dunia mpya, na dunia mpya inakuja kwa spidi. Lazima na sisi tubadilike. Kwa hiyo serikali imesikitishwa na kitendo hiki, hatua zimechukuliwa, wale wako ndani wameshapanda mahakamani kama tulivyosema, na sasa jana kikosi kazi kimekaa. Kinachofanyika pale ni kuangalia upya mfumo wa haya magari yanayobeba watoto, madam yanakonda na dereva haya magari haya. Jinsia lazima izingatiwe. Na huo uzingatiaji wa jinsia hautaishia kwenye magari tu. Sasa tunakwenda kuangalia mnyororo mzima wa huduma hizi za ulinzi wa wanawake na watoto, lazima zizingatie jinsia. Tuna wanawake wasomi na wenye uwezo, lazima tufike huko, tusisubiri mpaka itokee tena wapi na wapi ndio tuanze. Tumesema swala la kamera, ndio nacho ni kisaidizi. Nani anayejua kwenye hilo gari huwa kuna mambo gani mengine yanaendelea? Pengine hatujui. Kama wana teknolojia wapo, wanaweza wakatuambia inakuwaje. Lazima tutumie digital world kuweza kulinda tunavyovilinda. Mbona mafriji yetu tumeyaunganisha na kamera tukisafiri, mtu akifungua akichukua nyama inabidi. Tanzania oye! Watu wamefika huko. Friji hili bei gani? Milioni 6. Mie he, milioni 6. Hili la kupoza nyama. Wakasema mama weti, hili hata uweke hapa nyama zako kilo 10 usafiri uende nje ya nchi. Ukiliunganisha na simu yako, akifungua mtu, akichukua kilo 1 linakuambia tayari wamechukua. Sasa tunalinda nyama zaidi kuliko kulinda watoto. Kwa mimi sielewi. Tanzania oye! Tubadilishe fikra. Mimi nimelisema kama waziri mbeba maono hapa kwenye hii wizara, eneo hili nimepewa na Mheshimiwa Rais. Maono yake ni yahamishe, ni yalete kwenye reality. Ninaposema, maana wataalamu sasa wakae walete waseme utekelezaji wa hili utakuwa 1 2 3 4. Diary za shule tunakagua, tumeshasema, na zenyewe tumeelekeza kikosi kinaangalia kule, hizi diary za shule ziongezee kipengele, hata kama cha mchoro wa mtoto, maziwa, matiti, wapi wapi, mtoto allocate mwenyewe kwamba hapa napo shida, ili mama ajue kwamba pana shida hapa. Tumeweka tu hesabu Kiswahili, Kiingereza, very good, atajua Kiingereza vizuri sana, lakini kichwa kimeharibiwa. Akishakuwa na stress, kinachofuata ni kwenda kunywa bangi na dawa za kulevya. Unapata mtoto gani? Lazima tufanye transformation. Tunaimba wimbo wa taifa pale assembly.
Tunaimba wimbo wa taifa assembly, tukimaliza tunatawanyika. Kwani ukichukua dakika 5 kila mtoto akaokota karatasi, kama una kero andika hapo amekubuguzi nani? Hiyo na yenyewe naye inasumbua jamani. Alafu hawa wa kamati za ulinzi si ndio wajipange pale zamu sasa, si ndio tunao? Kila wewe Jumatatu utakagua wamesemaje anonymously ili uchunguzi uanze. Tunayo mifumo. Mwaka 2023 ni wa kureview mifumo ya kamati mbalimbali na miongozo mbalimbali and implementation arrangements ziweje ili kuongeza tone ya ulinzi wa wanawake na watoto. Na tutaendelea kuelimisha hili na kupeana uzoefu sisi wote kwa pamoja, ili tunapo edit miongozo yetu, lakini mengine utekelezaji yawe yameshaanza. Mtu asisubiri eti mpaka sheria mpaka sera. Umesikia, umetafsiri, umeliona linatija, anza utekelezaji. Mimi nipite kule barabarani nikute daladala imebeba watoto, sijui school bus, hauna matroni, nyie ndio mnaotuletea matatizo. Na ndio maana yule wa Starlight Pre and Primary alishaambiwa baadhi ya mabasi akaweka watoto wa kike, wanawake, yale mabasi ambayo hakuweka ndio yametokea.
Sensa ya makazi ya watu na makazi ya mwaka 2022 imeendelea kuonesha kwamba wanawake ni zaidi ya 50% ya wananchi wote. Wana haki ya kufaidi hii rasilimali ya uongozi na wanahitaji maandalizi mahususi. Ndugu mgeni rasmi, ni muhimu sana kuwekeza rasilimali katika kutatua changamoto za kijinsia ikiwemo ukatili wa kijinsia. Ikumbuke kuwa swala la usawa wa kijinsia ni swala la maendeleo na si vinginevyo. Dunia inapoteza mapato kwa kiwango kikubwa kwa kuto kuzingatia usawa wa kijinsia. Taarifa ya watu na maendeleo ya mwaka 2016 ilionyesha kwamba dunia tunapoteza takriban dola za Kimarekani bilioni 105 kwa kuto kuzingatia usawa wa kijinsia. Lakini pia Umoja wa Mataifa umeweza kutoa makadirio ya gharama zinazotokana na ukatili wa kijinsia kuwa takriban dola za Kimarekani 1.5 sawa na 2% ya pato la dunia la taifa la dunia nzima yanapotea kwa sababu ya ukatili wa kijinsia.
Kama sio leo ama jana, nimekuwa nikimsikia kwa masikio yangu akiwa amekwenda kutembelea shule ambayo iliripotiwa kwake kwa kupitia njia tofauti tofauti, ambayo mmoja wa vijana ama mtoto anayesoma katika shule ile alifanyiwa vitendo vya ukatili, vitendo vilivyofanyika na dereva pamoja na kondakta wa magari ya shule wanaokwenda kuchukua watoto. Nilipomsikia mimi kwa kauli yake akizungumza, nilifarijika sana, lakini nikaona kweli tumepata mpambanaji.
Mwanamke ndiye anayeishi matukio haya. Mwanamke ndiye ambaye ni msingi wa familia. Tunasema mwanamume ni kichwa, si ndio? Lakini mwanamke ni msingi wa familia. Anajua ukatili unaofanywa kuanzia kule kwenye msingi. Na tukisimama kwa pamoja kama viongozi kwa kushirikisha wananchi kuanzia ngazi ya chini, tutaweza kutokomeza ukatili.